Kuwa tafakari haya. Umejawa na hasira au hata umechoka na unatafuta mahala pa kushusha pumzi na kutoa uchungu huo, labda kwa kupiga nduru utakavyo, huku ukizivunja baadhi ya bidhaa kama sahani, vikombe au chupa za glasi. Mtazamaji, je, wajua kuwa mfumo huo upo nchini Kenya na ni wa bei nafuu? Stanley Nyaringita na maelezo kwa kina.
Ni dakika chache baada ya saa 7 mchana. Kelele za magari na watu zimekithiri hapa Zimmerman katika eneo bunge la Roysambu, kaunti ya Nairobi. Hata hivyo, kilicho akilini mwa Nasim Nkatha kimemzuia kuathiriwa na kelele hiyo. Nkatha ambaye anamiliki kituo cha afya ya akili kinachojulikana kama Hardiness and Arts Great Success au kipenda Hugs, amekuwa akiwapa watu nasaha kuhusu afya yao ya akili. Hata hivyo, leo Nkatha amekuja katika chumba hiki cha The Healing Room kwa ajili ya afya ya akili yake. Baada ya kufanya utafiti mtandaoni kwa muda mrefu kuhusu mfumo mpya wa kuzivunja bidhaa za nyumba ikiwemo vikombe, sahani, glasi au vipande vipande vya magari ili kutoa hasira au kama njia kujifurahisha, Nkatha hatimaye amefaulu. Mfumo huu ulianza nchini Japan mwaka 2008 ambapo wafanyakazi walioghadhabishwa na hali ya juu ya maisha walienda kutoa hasira yao. Baada ya hapo, mfumo huu umekuwa ukienea sana katika mataifa kadhaa ya Ulaya, Amerika, Afrika na sasa Kenya.
Hello.
Hi.
Hi. Is this the healing room?
Katika chumba hiki cha The Healing Room, mtu analipa shilingi kati ya 1500 hadi 7500 kuvunja bidhaa na kupiga nduru. Licha ya Nkatha kuwa na hamu na gamu ya kutaka kuzivunja bidhaa hizi, Nkatha atatarajiwa kuzungumza na mshauri nasaha ili aweze kufahamu hali ya afya ya akili ya Nkatha.
So what should I expect?
You should expect feeling relieved. That's what I can say.
Okay.
Yeah.
Baada ya kuelezwa kinachostahili kufanyika katika chumba hiki, mshauri nasaha huyu Irene Wambui, ambaye pia ni mmiliki wa The Healing Room, anamwelekeza Nkatha katika chumba ambacho atazungumza naye. Wambui ananieleza kuwa ushauri utakaofanyika katika chumba hiki unapaswa kufanyika kwa takriban dakika 10 pekee.
I have to sign the consent and liability form. What it entails, it explains like what is a rage room and the purpose of the rage room itself, and it emphasizes that the rage room is not a substitute to therapy.
Okay.
If you're going through a lot of things, you'll have to see a therapist.
Ushauri huu wa Wambui kwa Nkatha unadhihirisha wazi hali ya afya nchini Kenya, ambapo kulingana na Wizara ya Afya, asilimia 42 ya watu waliotafuta matibabu ya afya ya kimsingi wanakumbwa na msongo wa mawazo. Vilevile, Shirika la Afya Ulimwenguni linadokeza kuwa kumekuwa na ongezeko la waathiriwa wa afya ya akili kwa asilimia 13 miaka 10 iliyopita. Ili kuepuka kujiumiza na vipande vya glasi vitakavyovunjika chumbani humo, Nkatha anapaswa kuvalia magwanda haya maalum.
We have a maximum of 5 people. I know the room is large, but we would also want like people to have like their space of moving around. If there's someone who wants to scream, they can scream inside within the group. If there's someone who wants to break down, they can have like space also to break down. So a maximum of 5.
Hatimaye wakati wa kuzivunja bidhaa hizi umefika. Nkatha ambaye pia ni mpishi anaweka chupa ya glasi ya kwanza kwenye meza hii tayari kuivunja. Sauti ya glasi hiyo ikipasuka inampa Nkatha fursa ya kupiga nduru na motisha kuendelea. Baada ya kuzivunja glasi hizo, kikombe na sahani, Nkatha anamalizia kwa kuibonda-bonda tikiti maji. Na kisha kutia sahihi ukuta huu.
Ukuta ambao umeshuhudia wengi kabla ya Nkatha wakiandika majina yao au jinsi wanajihisi.
Was it worth it?
This, I feel it was. I feel like I had a lot of pent up, I don't want to say anger per se, but pent up something that I didn't know of. But the minute I started smashing, everything came, and I feel lighter. I feel, yeah, it feels nice. This can be a double-ended sword. It can be good and it can also be a bad way of relieving things. So what we're doing here is something we call exposure therapy. And exposure therapy needs to be controlled.
Stop killing us! Stop killing us!
Kutokana na vuta ni kuvute ya kisiasa nchini iliyopelekea vijana wa kizazi cha leo almaarufu Gen Z kuuliwa au kupotea mwezi Juni hadi mafuriko nchini Kenya. Tafakari ya mwaka huu vichwani mwa Wakenya wengi ni kama hii.
Mimi naitwa Joseph na nafanya kazi ya miwa. Hii 2024 hakunipeleka vizuri, but niko tu vile vile hapo katikati.
Naitwa Saimo. Mimi nafanyanga hii kazi ya bodaboda hapa Mirema, na sasa tunaweza sema hii mwaka haijakuwa mzuri kwa sababu biashara mingi zimeenda chini. Hata watu wenye tunabebanga wengine wanaanza kutembea miguu, eh? Kwa hivyo watu wako chini financially. Kwa hivyo tungeomba serikali iangalie masilahi ya wananchi ili at least hata sisi tunapata riziki.
Anger is an energy. Most people don't know this, but it is an energy and it needs to be let out in one way or another. So the more you pile it up, the worse it gets. So releasing, that's why you hear when some people say, when you're angry, just scream. Toa nduru moja safi.
Kwa miaka na mikaka sasa, Wakenya wengi huandika mitandaoni jinsi wanategea tarehe 31 mwezi Disemba ili wapige nduru. Jambo ambalo mshauri nasaha Wambui ananieleza kuwa ni la kawaida.
Every end of year venye mtu anasemanga 31st, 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 it's because of the things that have happened during the whole of the year and you're looking for one way to channel everything that has been happening. So hii rage room ni ya kukusaidia. Unaona ukisikia like hapo uko like hii wiki, hii mwaka nimekuwa overwhelmed, acha niende ni scream yangu. Hata kama hutakuja therapy, you'll find like there is comfort in you letting out.
Huku mfumo huu mpya wa vyumba hivi vya kuvunjia bidhaa ukienda nchini Kenya, vijana wengi wana matumaini kuwa umuhimu wa afya akili utaangaziwa kwa kina. Stanley Nyaringita, TV47, Nairobi.